Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumanne na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 21 hadi ya 33 na 36 hadi ya 38. Ni habari ya Yesu ambaye yupo kwenye karamu ya mwisho pamoja na wale mitume wake. Na katika hiyo karamu ya mwisho baada ya kuingia Yerusalemu kwa shangwe, asa anakula ile Pasaka ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, na anaanza kutamka maneno haya. Anasema kwamba mmojawapo ya wanafunzi, yani mmojawapo ya wale mitume atamsaliti. Anasema, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Jambo hili lilikuwa ni mshtuko sana kwa wao, walikuwa hawajui kitu gani kinachoendelea. Simoni Petro akamwambia Yohana, hebu muulize ni nani? Yesu akasema, yule nitakayempatia tonge ndiye atakayenisaliti. Basi akamtolea tonge na akampa Yuda. Na baadaye akamwambia, unachotaka kukifanya kifanye haraka. Yuda akaondoka kwenda kupanga mipango namna gani ya kuweza kumwangamiza Yesu. Huku nyuma Yesu anazungumza sasa kwa mamlaka kubwa sana, sentensi ambayo hajawahi kuzungumza. Anasema, watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja na ninyi, na anasema mlifurahia uwepo wangu, lakini nitakako kwenda ninyi hamwezi kuja. Kabadilika kabisa sasa, anatumia mamlaka yake ya kuweza kuzungumza mambo kama ni Mungu mtu. Simoni Petro kama kawaida anamwambia, anasema, kwa nini hatuwezi kuja unakoenda wewe? Na anatoa viapo vingi kwamba popote pale utakakoenda, amesema mimi nitakufuata, na akasema nitatoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu ndo anakuja kutamka yale maneno kwamba Simoni Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Tunajifunza juu ya tabia ya Yuda na tabia ya Yesu na baadaye tabia ya huyu Petro. Yesu alikuwa anajua kwa 100% mipango ya Yuda ambayo ataifanya kuweza kumsaliti Yesu na kuweza kumuuza. Kwa nini? Habari za maisha ya mtu yanafungwa na historia, na historia huwa inakopa pia hadi kupitia majina. Katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, katika habari za familia ya Yakobo ambaye alikuwa na watoto 12, katika mpango wa kuweza kumwangamiza Yusufu, wale watoto wa Yakobo walipokuwa na mpango kuweza kumwangamiza, walipotaka kuweza kumuua na kumtupa katika birika afie huko, Yuda ambaye ndio alikuwa mmojawapo ya watoto wa Yakobo ndio aliyetoa mpango mzima kwamba tumuuze, tusiimwage damu yake. Ni kweli wakakubaliana wakaweza kumuuza huyu Yusufu. Sasa unaona pia katika Agano Jipya, katika habari za Yesu ambaye anakuja kukomboa ulimwengu, anayepanga mipango ya kuweza kumuuza Yesu ni Yuda. Kwa tayari kuna majina mengine yanaendana na tabia za watu, na anatoka pale kwenda kupanga mipango hiyo. Kwa hiyo Yesu alijua. Ingawa Yesu alijua mipango hiyo, hata siku moja hakuwahi kumsema vibaya na kuweza kumwanika Yuda mbele za watu kwamba ninajua mipango yako ambayo uko nayo juu yangu. Alikaa kimya. Unaweza ukapata bahati ya Yesu kuweza kujua mipango ya watu wako wa karibu uliowaamini, ukawapatia maisha yako, sehemu ya nafsi yako na vitu mbalimbali, simu zako wa ndoa, vitu kama hivyo uamini, ukajua mipango yote mibaya ambayo ako nayo juu yako. Utapata bahati kama hiyo. Na ukipata hiyo bahati, kwa sababu Mwenyezi Mungu bado ana mpango na wewe, sio utumie nafasi kama hiyo kuweza kumuumbua mtu na kumwanika kwenye mitandao kama ninajua una mpango na mimi, ukamtangazia kila mmoja. Jifunze pia kufunga mdomo wako, kwa sababu kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu huwa anayaruhusu kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lake. Unaweza ukamuumbua ukamtangazia mbele za watu, lakini haitakusaidia.
Yesu ni mwalimu mzuri katika swala zima la kutufundisha sisi namna gani ya kuweza kukaa kimya kwa ajili ya wale maadui zetu ili tuweze kusimama imara. Ya pili, Yuda anaondoka, anaenda kupanga mipango hiyo namna gani ya kuweza kumuuza Yesu, ambayo nyuma yake kuna maswali mengi sana ambayo tunajiuliza. Je, alikuwa ameingia kwenye ile timu ya Yesu kwa ajili ya kitu gani? Na kwa nini atumike katika swala zima ya kwenda kumuuza Yesu? Mungu kwa hekima zake aweza kumruhusu mtu mmoja ambaye utamwona kama ni mbaya na ni kweli ni mbaya aje katika maisha yako mpaka ukaja ukamwamini kwa lengo moja muhimu sana. Asingekuwa ni Yuda alifanya mipango hiyo, hao jamaa wasingeweza kumkamata Yesu na leo hii tusingekuwa na mkombozi. Aliwekwa kwa makusudi ili basi sasa aweze kutimiza mpango wa Mwenyezi Mungu katika swala zima la kuja kutukomboa sisi wanadamu. Huyu wa tatu ambaye ni Simoni Petro anasimama kwa wale watu ambao mara nyingi sana huwa tunatoa viapo vizito. Yesu, nitakufuata popote pale, ninatoa maisha yangu kwa ajili yako, nitakwenda popote. Yesu, wewe ni Bwana wangu. Tunatoa viapo sana hadharani, lakini kumbe ni mdomoni tu. Ndani ya nafsi zetu hatuko hivyo. Yesu anaangalia moyo, anamwambia Simoni, nakujua, najua kitakachotokea kesho kwa ajili yangu, utanikana. Lakini Petro akajifanya yeye ni mwamba. Ni kweli, hakupita muda Petro alimkana Yesu. Hebu maneno yetu tunayoongea, tunavyotoa viapo kwamba tutakuwa pamoja na Yesu, tunatoa maisha yetu kwa ajili yako, yaendane na undani wetu. Ukiona ndani mwako kabisa kabisa huna uhakika na unachokizungumza, afadhali ukae kimya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.